Mungu kaka.
Umesikia baba? Muogope Mungu. Mimi Mungu simuogopa, nimekusaidia sana. Nikwambie ukweli. Mimi kujuana isiwe tabu, undugu na wewe sio sababu. Yaani wewe toka umekuja ni nuksi, mkosi, lana. Yaani wewe mtu gani wewe usiokuwa na faida wewe?
Kaka ukisema nuksi lana unakufuru kaka, unakufuru.
Yaani kama kujitolea, mimi nimejitolea. Nimejitolea mimi zaidi ya Red Cross katika sheria zao saba. Wewe unakaa humu ndani, una kitu chochote unachosaidia. Ulipi kodi, utoe hela ya chakula, ufanye kitu chochote. Mimi nimekukaribisha hapa vizuri, lakini wewe mama unanisababishia. Wewe sijui uko umetoka na uchawi, sijui umetoka na gundu gani. Kila kitu cha kwangu kiendi, kila kitu cha kwangu kiendi, kila ninachopanga kinashindikana. Wewe ni binadamu gani? Binadamu gani? Wewe nuksi, gundu, lana. Humu ndani kuna beseni humu. Kuna masufuria. Yote hapo. Unashindwa kutafuta sufuria munene, beseni mupana, ukaenda kule wapi Posta, Mwenge, pale Kariakoo kuna mitaa kibao, kuna Tandamti, kuna Likoma, kuna Magila, kuna Agrey. Unashindwa kutoka kama wenzako, angalau ukaenda kuweka vile vibeseni vyako hivi na visufuria, ukaombaomba, angalau hata tupate riziki. Kila kitu unanitegemea mimi, bado tena unaleta gundu, nuksi. Paka wa kijani wewe, nenda huko. Toka, subiri nikuletee gundu wangu.
Kaka, kaka, unakosea mimi mdogo wako. Hii jamani, dunia inaenda wapi?
Shika hii, huu ndio usafiri wako. Fast jet.
Ah kaka unakufuru.
Sasa vipi wewe?
Samahani kakangu.
Samani ya nini?
Sikuwa nakuona.
Nilikuwa kama mimi natafuta sana mimi. Wewe. Ndio unaona mimi napita pikipiki najengesha njiani?
Samahani, samahani ndugu yangu. Sijafahamu makusudi kaka.
Kwa hiyo ni kipofu au?
Hapana, mimi sio kipofu ila na matatizo tu ya macho. Ni mlemavu tu wa macho kakaangu, samahani.
Kwa sababu unaenda wapi huko?
Mimi naenda kwa mjomba wangu namtafuta, anaitwa Masantula.
Unaondoka na Masantula wewe?
Masantula mimi ni mjomba wangu.
Masantula unayemjua mimi huyu?
Ni huyo huyo tu.
Mwingine bwana. Hapa anatamba mjini kumbe anaguzao feki huko. Panda twende huko. Watu mwenyewe. Mzee unawaka. Subiri kwanza mbona unawaka? Mzee unajenga sana sana makao. Eh bwana, mbona sikuelewi eh? Mwezi mzima hata hesabu hujaniletea au unafanya kazi tu hesabu ile kwa sababu ya nini? Ah, unajua nini bosi? Kwa safari imekuwa yani pesa imekuwa ni ngumu sana. Ni kwamba nivumilie. Pesa ngumu wiki mzima. Mimi nimekutafuta kote kote, yani nilikuwa nakutafuta wewe. Niachie pikipiki langu.
Ah, kaka, samahani, huyu ananipeleka kwa mjomba wangu, amenisaidia.
Ah, mimi hainihusu, mimi hainihusu. Nige pikipiki yangu, hebu chomoa ifungua.
Ah, na kwamba nisikize nafasi ya naomba nipe nafasi ya mwisho.
Nafasi ya mwisho wewe mcheza mpira bwana wewe, mimi nishakupa nafasi ngapi? Nige pikipiki langu.
Ah, shuka. Mimi hainihusu hiyo. Naona ng'ang'ania yako usishushe. Kakako na. Mimi kwetu wote wanawake. Hamna hata mwanamume mmoja. Yaani nimemsaidia ndugu yangu bado anakuja mwenyewe kunyang'anya. Eh bwana, hebu nenda bwana.
Mbona sielewi?
Santule.
Nani?
Ah, Benson hapa.
Ah.
Toka kuna mgeni wako.
Ah. Kumbe Benson.
Vipi?
Vipi?
Safi.
Shwari.
Safi tu.
Umemtoa wapi huyu bwana?
Bali kuja kijijini kwangu pale, akaniambia mimi namtafuta ndugu yangu, ambaye ni mjomba wangu. Sasa nielekeza nikasema wewe unamfahamu?
Akakwambia kwa Masantula.
Mimi kaja namdanganya umeona. Baada ya kuleta kumbe ndugu yako kweli.
Ah. Damu yangu huyu ndugu yangu ndio damu yangu kabisa huyu.
Mjomba, shikamo.
Nipo huku mzima.
Mzima kabisa.
Uko kwema kabisa.
Niko poa kabisa.
Haya. Haina shida, tutaongea ndani. Benson, nitakuja kijiweni pale. Si uko pale pale bado?
Niko pale pale mjomba.
Basi nitakuja nije tupige story kidogo.
Ah.
Usijali, sawa?
Basi hamna shida.
Njoo njoo mjomba.
Kaka, asante. Mungu akubariki sana.
Ah, hamna shida. Ah, sawa.
Njoo mjomba, njomba. Mjomba na wewe. Panda hapo. Mjomba wewe. Hii. Ilikuweje hiyo? Unazurura mjomba wewe. Wewe bwana wewe.
Vipi mgeni anakuja anaondoka lini?
Jamani, wewe unamuona kabisa mgeni kaja afu unauliza anaondoka lini? Kweli mke wangu kweli?
Hivi mtu anakuja tu geni wa ghafla ghafla bila taarifa, anakurupuka tu anakuja. Kweli mume wangu? Eh?
Mke wangu. Huyu mimi ni mjomba wangu. Unaona bwana, na kama mimi ni mjomba wangu, sina budi ya kutokumpokea, lazima nimpokee. Mimi nifanyie.
Ndio ghafla ghafla hivyo bila taarifa kweli mume wangu? Eh? Alafu amekuja vile vile jinsi alivyo, hana begi hana nini zaidi ya nguo zile zilizovaa kweli mume wangu?
Kwa kwani unatakaje mke wangu, unatakaje?
Ah, mimi sitaki kumuona. Mimi siwezi kuishi na mtu wa design vile. Jinsi alivyo vile mimi naishi naye vipi? Tunaishi naye vipi mume wangu? Kweli? Tunaishi naye vipi?
Sasa mimi namfukuzaje yani? Mimi namfukuzaje hapa nyumbani na kasha letwa hapa kafika nyumbani na ndugu yake ndio mimi. Hana ndugu mwingine ambao unasema kwamba ghafla ghafla alimkutana naye ndio mimi. Au ndugu wengine wako huko, mwingine yupo huku, mwingine yuko hivi. Sasa mimi namkataaje?
Ndio aende huko huko kwenye familia, kwani lazima kae hapa?
Ah. Sikia nikwambie. Basi mimi nitafanya hivi. Kesho mimi nitaita na ndugu wote waje. Tujue tunafanyaje.
Eh, kikao huko huko, mimi hapa sitaki kukiona. Hicho kikao. Sitaki kabisa kukiona na huyo mtu mimi sitaki kumuona. Jana mimi na ndugu zake.
Wewe mwanamke uko vipi? Wewe unaona mtu amekuja hapa ndugu yangu, wa ankoli wangu, ankoli kaja hapa. Mtu mwenyewe afadhali alikuwa haoni, ana matatizo ya macho. Angekuwa anaona yule ingekuweje? Ingekuweje? Mwanamke huyu. Sasa mimi nisipokee ndugu, mimi nani nisipokee ndugu? Kwa nini jamani? Si uonevu.
Nilivyopiga simu jana muda ule, mimi nilikuwa niko ndani na dada yenu, tumekaa tunaangalia television, tuna tamthilia fulani, kuna watu wapo juu ya farasi, wako farasi kama 200. Nikasema wenzetu wameinvest kidogo, farasi wengi sana kwenda sinema zao. Sasa kuna farasi mmoja bwana, ile sinema ilikuwa inahusiana na masuala ya farasi. Kuna farasi mmoja akawa anaolewa.
Ndio.
Sio, umeshanielewa? Sasa wakati anataka kuolewa pale, umeme ukakatika. Mara na wewe simu unapiga.
Ndio.
Ehe, sasa nikasema leo Jumanne kuna masuala ya mnada. Kile ikifika siku za Jumanne kuna mnada. Wamama pale mtaani na baba wengine ambao wana biashara katika masoko wanachukua vitu vyao wanatia katika gari, wanaenda kwenye masuala ya mnada. Sasa tukisema tuache kwenda kwenye mnada kutafuta hera aje kusikiliza kikao, itakuwa uongo. Kwa sababu hata mkimwambia akija nyumbani ataniambia. Kwa hiyo nimekuja kuja kusikiliza ndugu zangu kwa niaba ya mke wangu.
Ndio.
Kama nimewauzi kumradhi, eh?
Hapana bwana Mkojani. Hujakosea kabisa kabisa kwa sababu wewe ni moja ya familia Kilichonishangaza mimi mpaka kuwaiteni nyinyi hapa kuhusu ndugu yangu ankoli hapa bwana mjomba, Mjomba kaja nyumbani peke yake.
Ya familia.
Yaani kafanywa msaada wa kuletwa na mtu. Sasa nikamuuliza kwa nini ghafla hivi? Nikimuuliza mjomba tatizo nini? Analia tu. Nikamwambia vipi analia? Vipi analia? Nikasema kwa nini nipate shida kati ndugu zangu mimi wapo?
Ingawa huyu bwana alikuwa anakaa na Dagobeti.
Dagobet.
Sasa tatizo liko wapi? Dagobeti, tatizo liko wapi? Nikasema nikapiga simu kwako, nikapiga simu kwako, tuje tujue tatizo liko wapi kuhusu bwana mjomba hapa. Tatizo nini? Na kwa nini imetokea hivi?
Dagobet vipi bwana? Mtu ana matatizo ya macho mwenzetu. Unamwacha barabarani anadhurula peke yake.
Ndugu zangu niwaambieni. Yaani kama wema ungekuwa unauzwa, mimi sasa hivi ningekuwa milionea. Huyu jamaa ana gundu. Gundu kubwa kuliko hata solo. Bwana, kabla huyu jamaa hajahamia kwangu, hajaascend kwenye lile jumba, mimi nilikuwa naishi vizuri sana. Yaani nilikuwa niko safi. Ila bwana jamaa alivyoripoti tu. Ah, bwana we misukosuko mimi. Matatizo yamenikuta bwana. Yaani ile siku ya kwanza yenyewe anafika tu ile jioni. Usiku watu wamekata nyavu kabako. Watu wametoka na kilongalonga. Ah, nikajua si kawaida vijana si unajua eh? Katika mihangaiko. Monia naamka ile alfajiri mzee, nataka niamshe pale nje na kutapaka kafa pale mlangoni. Hii, haya ya wapi tena paka anakuja kufia mlangoni mwangu jamani, hizi silana hizi. Kasema pote lea pote na mpunga usiote. Nikatoka pale mimi na miguu yangu nimechanganya mbaliga. Si unajua mimi bwana dereva wa daladala bwana. Niende nikaamshe bwana asubuhi, unaona sare ibada ninayo. Ndio niliyobaki nayo.
Ndio.
Niende nikaamshe kule bwana asubuhi, mimi bosi yule. Ah, mwanangu gari ananiambia sasa hivi wewe hatutaki, sijui hesabu haziji, wakati hesabu kila siku nilikuwa napeleka. Mimi ndo kurudi bwana huyu jamaa. Yaani hayo nimehadisia ni machache. Kuna mengi ndugu zangu. Mengi mimi yamenifika hapa. Hapa.
Hapana. Hapana. Hiyo shiriki. Mwanadamu huyu hana uwezo wa kumpa mtu riziki wala kumkosesha mtu riziki. Kwamba huyu ukiwa naye ukose riziki, yeye ana mamlaka gani ya kuingilia kazi ya Mungu? Ukose riziki kwa sababu ya mwanadamu mwenzio. Hiyo ni imani ya kishetani. Firaun, Firaun. Huyu ni binadamu mwenzetu. Huwezi kusema kwamba bwana ukikaa nayo, huyu bwana unakaa naye ana gundu, nimeenda nimefukuzwa kazi. Kama ulikuwa unaiba lazima ufukuzwe kazi. Sio unaongeongea propaganda kusema kwamba kule kuna daladala sio nini. Huo ni upumbavu wako mwenyewe. Sasa unazungumzia swala la simu, sio watu wamekata nyavu, sio upumbavu wako. Hivi umechukua simu umeiweka juu ya meza, kwa nini watu wasikuibia wakati unajua nyumba yako haina fence? Ungechukua simu ukaitia katika kabati, ukachukua funguo ukailalia kwenye mchago, nani angeweza kupitisha hiyo senyenge yake achukue simu yako wakati ile kwa simu ipo kwenye kabati? Unajua hiyo ni shiriki. Huyu binadamu mwenzetu ana matatizo. Wewe useme kwamba ukikaa naye mambo yako haya mazuri. Hapana, malun khayun. Hapana bwana. Hapana, hiyo hapana bwana. Acha bangi bwana, acha bangi bwana. Mimi niseme jambo moja. Kama pale kwangu ningekuwa nina chumba na sebule, huyu bwana mkubwa ningemchukua. Lakini mimi pale na chumba kimoja.
Yaani bwana Mkojani, mimi nasema kumbe tatizo ni gundu tu. Kwa hiyo unataka kuniambia huyu bwana swala la gundu ndio nakufanya wewe umwache na tangatanga njiani? Unamwacha ndugu yako kwa sababu ya kuhisi ana gundu? Na unajua kabisa huyu ni kama jongoo. Akijigonga kidogo kajikunja. Haoni. Huyu haoni. Sasa mimi nasema hivi, mimi huyu nitaishi naye. Nitaishi naye mimi.
Ndio.
Sitaki shida.
Sawa.
Kwani apate shida yeye mimi nakaa naye.
Sawa.
Ndio umeamua hivi? Wewe unakaa naye?
Ndio.
Wewe unakaa naye? Msinichanganye wewe, uwezo ukaniongelea mimi maneno mabaya kwa sababu ya huyu. Wewe naye kama umeamua kukaa naye, kaa naye. Hilo zigo lenu mtacheza nalo wenyewe. Goma lenu hilo segere hilo.
Bwana, hii punguza matumizi mabaya ya bangi. Unapovuta bangi, yani kitu kikiwa kimekatazwa, kimekatazwa, kitu kimekatazwa kwa Mungu, kimekuja kimekatazwa na serikali. We nani?
Unaking'ang'ania.
We nani mpaka ushindane na Mwenyezi Mungu, ushindane na serikali? Tushaambiwa bangi haifai toka mbinguni, haifai. Yale ni madhara ya bangi.
Jamani, tumwache tu, naye binadamu hajakamilika. Unajua sisi binadamu ni viumbe dhaifu sana. Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo tumsamehe bure. Mimi binafsi nishamsamehe.
Haina shida.
Haina shida.
Utaishi bwana. Tatizo nini? Wali marage.
Haina shida.
Nini matembele?
Haina shida.
Nyama kilo moja.
Mjomba.
Ah, ni mimi shangazi yako.
Ah, shangazi. Karibu.
Asante.
Karibu shangazi.
Asante. Hivi kwa nini muda mwingi unapenda kukaa peke yako?
Unajua shangazi, Unapokaa peke yako unapata muda kujitafakari wewe ni nani na upo kwa ajili gani. Mara nyingi tunakuwa bize katika utafutaji wa pesa, hususan wakati huu wa maisha kuwa tight kidogo. Ukikaa peke yako unaitafakari hata kesho yako. Unajua sisi wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kwa hiyo napenda kukaa hivi kwa sababu naifikiria kesho yangu itakuwaje.
Ni vizuri, lakini we muda mwingi nakuona ni mtu mwenye mawazo. Shida nini?
Shangazi bwana, mawazo kwa binadamu yoyote yapo, ila tu inategemea unawazaje na unaliendo vipi tatizo lako.
Naomba nikutoe hofu. Sawa? Tutaishi wote kwa pamoja. Tutashirikiana bega kwa bega. Tena kwa upendo tu. Sawa?
Sawa. Asante sana shangazi, asante kwa upendo wako. Unajua shangazi, sasa hivi binadamu upendo tumepoteza kabisa, sijui kwa nini, na hii yote inatokana kwa sababu tu hatuna hofu ya Mungu tena. Kila binadamu yuko bize kutafuta maisha, hamuogopi Mungu. Tukiwa na hofu ya Mungu, basi ama hakika kila mtu atakuwa na upendo kwa mwenzie, na hasa tunaoteswa ni sisi hapa walemavu.
Bwana Masantula. Njoo ndugu yangu, njoo mara moja bwana.
Aha! Father house.
Salama kabisa.
Salama salama.
Za uzima.
Kwema.
Mambo yanakwendaje?
Salama kabisa.
Ndugu yangu nimekuja.
Ndio.
Kuna mambo kidogo tuzungumze.
Ndio.
Bwana, hapa kuna masuala kidogo yametokea kifamilia kuhusu swala hili nyumba. Kodi kuna nyingine haziwafikii ndugu zangu. Umeshaona bwana eh? Kwa sababu sisi tuko wengi upande wa baba na hivyo toka mzee alivyotuachia hii nyumba kuna wengine kodi haziwafikii kwa wakati mwafaka. Hivyo kikubwa swala hili liko mahakamani. Umeona ndugu yangu eh? Liko mahakamani na mpaka sasa hivi imekuwa utata. Hii nyumba muda wowote inauzwa. Umeelewa? Hivyo nilichokuwa nahitaji nikupe taarifa, lakini na notisi yako kama ndugu yangu. Kwa hiyo najua kodi yako imebaki miezi mitatu, lakini ndani ya wiki mbili hii uwe tayari muda wowote nyumba hii tunaiuza.
Kwa nini tusifanye hata siku mbili tatu hivi, miezi minne mitatu, tunakaa tunajadili kwanza. Sasa unaponipa notice faster faster, yani haraka haraka, mimi unanipa mawazo mengi. Kwa nini tusifanye hivyo ndugu yangu eh?
Hilo halina discussion kiukweli. Nina shida na hela. Hela ya bwana, tuna shida na pesa afu unafikiri linakuja hapo. Kocha muhimu kikubwa. Utanisamee, hilo swala halina discussion. Samahani kwa hilo.
Hii ndio tatizo. Nasemaga kila siku jamani, kupanga nyumba za ulisi. Nyumba za ulisi hizi. Yaani ukikaa wenyewe tu akigombana au akinuna huko, wapangaji ndio tunapata shida nyumba za ulisi. Na ndio mambo unakataaga haya. Eh? Niambia kwa nini mtu simpe hata nafasi kidogo? Oh, tuko wengi. Sasa mkiwa wengi mimi mpangaji mmoja anafanya nini sasa? Ah, hizi nyumba za ulisi hizi. Sasa hapa inakuwaje? Unahamaje kirahisi rahisi yani? Ili iweje kivipi? Kwa namna gani? Eh? Kama nani? Ah. Ah. Hii tatizo. Tunashindwa kupanga nyumba za watu, tunapanga nyumba za watu. Mke wangu.
Bema.
Haiwezekaniki. Inakuwaje mtu ghafla ghafla tunampa notice yani from nowhere pap, unatakiwa uhame. Ndio nini sasa hiyo? Eh?
Ah, yuko sawa, nyumba si ya kwake. Ila alichokosea ni kitu kimoja tu. Haitakuwa tupe taarifa kabla.
Hata kama nyumba ni ya kwake, sisi ni binadamu kama binadamu wengine, sisi sio kama nguruwe. Bwana piga lungu kachinjwa. Hapana. Kuna ustaarabu unakuja bwana, njoo. Bwana kijana wangu, Nikiwa kama mwenye nyumba hapa, nataka nina neno mbili ya kuongea na wewe bwana, siku mbili tatu bwana, nawapa notice miezi mitatu muweze kuhama, kwa sababu hapa nataka kufuga kuku chumba mnachokaa. Sawa, mtu unamuelewa, lakini mtu anakuja ghafla ghafla, nataka muhame, muhame. Si jamaa, ushaona wapi? Ushaona wapi?
Lakini mume wangu huwezi jua mtu ana makusudio gani na nyumba yake. Nyumba ni ya kwake, kajenga mwenyewe. Unajua na mpango nayo gani?
Kwanza toka lini? Toka lini? Sheria ya wapi?
Kwa hiyo umemind.
Sana. Haiwezekaniki. Yaani haiwezekaniki mtu unahamishwa tu ghafla ghafla tu.
Sio tafuta madalali tu jamani, madalali wote walojaa.
Wewe madali unamweza, dali unamweza. Kumuona dali tu hela. Kukupeleka hela, kukuonyesha chumba hela, kupanga hela, wewe hela unayo? Hela unayo?
Tutalipa kwani hapa tunalipa nini?
Ila mke wangu, yaani kuna kitu kama kinaniingia ingia hivi, kina yani kiko sawa, kinaniingia kila nikivuta picha naona kweli ndio yale yale.
Kivipi?
Yale yale aliyosema, yale yale Dagobeti aliniambia. Naamini kweli kuna tatizo. Huyu kipofu huyu ana matatizo.
Ana matatizo si kipofu.
Ana gundu. Walai, kwa sababu haya matatizo yamekuja tu ni ghafla baada ya kuwepo wewe. Mimi naona huyu aondoke tu.
Huyu hawezi kuondoka mume wangu, sio sawa. Kwa nini tumfukuze kiumbe cha Mungu ambacho hakina hatia yoyote? Kwani tufanye kitu kama hicho? Sio vizuri mume wangu. Haiwezekani bwana. Haiwezekani, hawezi kuondoka.
Aondoke.
Hawezi kuondoka. Alafu sikiza nikwambie, wewe ushinde naye hapa nyumbani. Mimi ndo nashinda naye. Anikwazi kwa lolote, naishi naye tu vizuri. Umenyelewa vizuri? Wewe unashinda huko, ushindi nyumbani. Unataka ende wapi?
Kwa sababu Dagobeti aliniambia bwana, huyo bwana unakaa naye, huyo bwana ana gundu sugu. Yaani kila unachofanya ukiwa nayo hakifanikiwi na mambo yanaenda kombo. Kwamba ninaanza kuona taswira ya picha yake na maneno ya Dagobeti, na kweli yuko sahihi. Mimi bwana naona huyu aondoke tu.
Hapana, hiyo haiko sawa. Sio vizuri mume wangu jamani. Mbona mnakuwa hivyo? Mama mnyanyasa hivyo.
Hapana. Mimi kipofu. Yaani hamna cha anko, hamna cha mjomba wala cha nini. Mimi huyu bwana naona bora aondoke.
Kitu gani hicho shoga yangu? Eh? Subiri hata jua lipooze jamani, eh? Unawanga mchana kweupe, jua linawaka. Kitu gani kinachokufanya ufanye hivi? Ndio mwanaume shoga yangu? Au na wenzako wanampigia mtu kwenye simu au ndo unaogopa kurekodiwa kama shoga yetu? Hapana, umenishinda kitabia. Shoga yangu, subiria jua liwa hata lizame. Mbona watu wanawanga tu kama kawaida? Eh? Hapana, sio hivyo. Sio hivyo shoga yangu, hayo sio maisha. Shoga yangu, watu wanaenda Ulaya, wanaenda na maisha yao ya kawaida. Wewe kinachokufanya wewe mpaka uange kitu gani kilichokusibu, kilichokukuta? Hapana. Maisha sio hayo shoga yangu. Unataka kumloga mume? Mume alogi kwa hivyo, mume analogwa kwa mambo. Upo. Hata Khadija Kopa ameimba mambo, mambo. Shoga yangu badilika. Sawa sasa hivi mambo Instagram, mambo YouTube, watu wanafundisha mahaba, sio kuroga. Hakukufai. Yaani unajaribia CV shoga yangu.
Mume wangu nakumbuka kitu.
Umekumbuka nini?
Nilokutana nayo jana. Wewe acha tu. Mwenzio nimeshika uchawi.
Umeshikwa uchawi?
Chana kweupe. Nimeshika uchawi.
Usiniambie. Hebu niambie.
Mwenye natoka zangu hapa naenda zangu sokoni.
Ndio?
Narudi sasa. Nakutana na nazi zimevunjwa hivi po. Huyo mama hata alipotokea. Wacha anze kunipa maneno. Mtoto mdogo mchawi, una aibu, unawanga kweupe. Sijui hata alovunja nazi. Mchawi mchawi, nimeitwa mchawi mimi.
Kwa vitu ambavyo hata sijawahi kuvifanya mume wangu.
Jamani.
Acha.
Mimi ninavyokujua wewe mke wangu, toka lini wewe ukavunja nazi? Toka ninavyokujua wewe, toka unakuwa mimi nakujua mara mwisho umevunja ungo tu.
Si ndio hapo?
Hiyo nazi umevunja hata ukitaka kupika tu chakula chenye nazi, maharage yenye nazi, nazi navunja mimi, unakuna wewe.
Acha mume wangu, watu waja hivi. Kibao wote wanashangaa mimi.
Pole.
Mama anaongea yule mama anamtoka maneno. Nilikaa hivi tu. Sura yote imeshuka. La kujitetea sina, alafu njana simjui.
Uchawi na wewe wapi na wapi?
Vitu viwili tofauti.
Pole mke wangu.
Nishapoa, lakini ndio hivyo mwenzangu. Yaani hata sielewi shida nini. Tatizo haya matatizo madogo madogo madogo. Sijui ni nini shida. Tatizo sijui ni nini.
Mimi swala bwana mwenyewe hata sielewi.
Ila mume wangu hapa kuna kitu nakiona.
Nini?
Ila huyu mgeni huyu.
Mgeni wetu sisi?
Huyu. Mwangalie sana. Maana tokea amekuja yeye vitatizo vidogo vidogo visababu vidogo vidogo haviishi. Ili gundu.
Hamna, tumwache tu mama, tumwache, si ndo wa kwetu huyo. Komaa tumwache.
We kwa staili hapana.
We komaa tu.
Tunakomaje?
Maki mimi nilikuwa nakwambia bwana, huyu tumtoe, tunani bwana, aondoke bwana. Oh, unajua kumfukuza mtu kama huyu sio vizuri mume wangu. Bora hata ingekuwa mlemavu wa kidole, labda mlemavu wa jino, kagua jino, maumivu akipungua anakaa sawa nini, lakini wa macho haoni, mume wangu bwana tumwache tu ni. Kaambia sawa, tumwache. Basi wewe komaa.
Unajua nini? Alivyokuja mara kwanza nilimind. Lakini jinsi nilivyokuwa naishi naye, roho ya binadamu inanyingia na mimi pia na roho. Nikamwonea huruma, lakini kwa staili hii hapana, mimi siwezi.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe uko pamoja na mimi?
Yaani mume wangu, niko na wewe bega kwa bega. Huyu mtu aondoke.
Aondoke.
Aondoke tu.
Sawa. Kama umeamua uko pamoja na mimi mmeo aondoke, sawa.
Aende.
Tutamaliza.
Mume wangu huyu aondoke kwa staili hii mimi nitaitwa mchawi mpaka pa mlangoni.
Kusema ukweli, wallahi kama tungepata taarifa toka mwanzo ilikuwa ni vizuri sisi kujiandaa kuandalia maakuli. Tungepika vyakula mke wangu, tungepika pilau, tungepika wali, tungepika na samaki. Umeshaelewa? Na ningeenda Kariakoo kuwachukulia juisi, kwa sababu mimi kule Kariakoo nikiendaga kwenye shughuli zangu nafanyaga shughuli ya kuparamiwa, niko pale katika juisi ya miwa. Sasa imekuwa ghafla ghafla najisikia vibaya, maana nilitaka niwaandalie, hamkuwahi kukanyaga kwangu wallahi hata siku moja. Leo ndo ilikuwa siku ya mimi kuonyesha kwamba mimi ndo Mkojani. Haya nini tena jamani, ghafla?
Unajua bwana Mkojani, kuna kitu ambacho lazima tuweke sawa. Kuja kwetu sisi ni moja, alafu chakula ni mbili. Kwa kuna kula na kuliwa. Ukikosa kula hapa utakula hata sehemu nyingine. Alafu kula ni kule kule, ukila matunda sawa, umekula ubwabwa pilau sawa, umekula ugali mkavu kachumbari na mandazi sawa, haijalishi tu uwe umeshiba, kula ni kule kule. Situation iliyopo kwetu sisi ni kwa huyu bwana ndugu yetu. Huyu bwana ndugu yetu tukasema hili jambo ni kubwa, lazima tufike kwa bwana Mkojani, kwa sababu ile nyumba tuliyokuwa tunakaa mwenye nyumba anauza. Anauza. Sasa anapotaka kuuza nyumba yake, sisi alikuwa tuame, tukaona huyu jongo tunaenda naye wapi? Na unajua ukimgusa akajikunja, haoni. Ngoja tumlete kwanza kwa ndugu yetu, atulie hapa ili mambo yanavyoenda vizuri na sisi tutaweka sawa. Ndio swala kubwa hilo bwana Mkojani.
Labda la kuongezea kwa shemeji. Tunamwacha tu hapa kwa muda. Tutakapopata nyumba tutamrejea.
Bwana, au na nyinyi mmefuata ile kauli ya yule mwenzenu kwamba bwana ukikaa naye na nuksi?
Ndio maana hiyo.
Sasa kwa nini binadamu mwenzenu mnamtangisha roho namna hiyo? Hana kitende maalum, eh? Haulai haulai.
Huku hayupo, huku hayupo, kila sehemu mwamzurulisha. Kweli jamani, ndio binadamu namna hiyo? Mnakuwa hamna huruma eh? Mtu wa watu haoni, anahitaji apate stara. Mimi nina chumba kimoja, mnaniojea, mnaniletea mtu chumba kimoja, chumba kimoja hicho hicho niko na mke wangu, chumba kimoja hicho hicho nilale na shemeji yangu. Kweli jamani, makamo haya si mnataka kututukanisha sie eh? Hata kama haoni lakini anasikia, kuona haoni lakini yuasikia. Mtaleta dhahama kubwa eh? Eti mke wangu eh?
Hamna shemeji. Kwa hali yake kama hii tutatembea naye vipi? Eh? Ndio maana tumemwona tukulete tu hapa mara moja. Tutakapopata nyumba tutamrejea tu shemeji yangu. Lakini mimi naona sio mbaya. Bora tutafute mahali nyumba. Alafu atakuja kumtafuta si mara moja tu mtu kwa muda.
Unajua kuna vitu vingine bwana vinachekesha. Pamoja wanasema bwana usicheke kisa vinachekesha, ila vya kwako wewe vimezidi. Sasa ndugu yangu wewe nikuulize swali. Mimi mlivyokuwa mnaninanga kipindi kile naonekana mimi nina roho mbaya. Sina utu. Binadamu usiokuwa na nyama. Yaani mimi nimejaliwa fitina, ubaya wote, utimanyongo. Kweli wewe ndugu yangu wewe leo hii na wewe ile zigo la mpapaso, maana yule jamaa haoni mpaka apapase. Wewe limekushinda na wewe umelitua. Ilikuwaje?
Bwana Dogo Beti. Yaani ile pale ni tatizo. Yaani unajua katika ukisikia misukosuko ule bwana ni misukosuko. Na sio misukosuko unajua wewe ile inaanzia part 1 mpaka part 9.
Ya Jimmy Mponda hiyo.
Ah, acha hiyo mbona ndogo? Ile ni misukosuko. Hii nilikuwa nakuchukulia gapo, unajua sikiza ndugu yangu. Yule bwana ana gundu nini nikajua huyu vipi naye analeta mambo ya ajabu tu huyu. Baba ule bwana ana gundu. Ukisikia gundu ile ndio gundu gundule. Toka nimekaa na ule bwana, picha naanza mke wangu anasingiziwa mchawi. Hii mchawi, mchawi. Hii jamani. Hii nimeenda kazini mwanangu nafanya kazi ya 10,000 narudi nyumbani na 500. Sasa inanisaidia nini? Na unajua mwenzangu mimi. Sasa 500 inasaidia nini? Mwenyewe nikifanya kazi ya 10,000 naonga 800, nakula 200. Nakula padogo, naonga pakubwa. Sasa nikajiuliza kwa nini? Hii mbaya zaidi mwenye nyumba. Nataka muame. Si kesho nataka nyumba yangu niame, nataka niuze. Jamani, si ungesema mapema, watu wanasemaga mapema. Hao ndio nishasema nataka muame. Hii jamani. Kilichoniuma zaidi, kuna siku nimeingia bafuni kwenda kuoga. Tena siku nimeingia na ndoo hizi za maji kubwa.
Pamoja ulikuwa unaenda kufanya shughuli nyingine.
Ah bwana, nimeoga we, nimeoga. Natoka nje safi. Mke wangu ambaye mbona unatoka na mapovu? Hii jamani, ndoo mbili za maji natoka na mapovu. Hata ya unga yenyewe mapovu yanaishaga. Ah, ile mimi kiboko. Yule nikamwambia wewe. Nikamtua.
Kwa hiyo bwana sasa hivi zigo umeamua umtulie huyu Mpemba.
Ah, muda mrefu.
Mpemba wewe.
Ah we.
Ujue bora liwe hivyo. Ujue na yeye limkute. Kwa sababu mimi ujue zamani katika maisha yangu mimi hapa duniani, mtu ambaye nilikuwa najua yani ana gundu kushinda watu wote ni Solomon. Kwa sababu yule pale ujue yule ashakuwa mfungwa nje ya gereza. Ndio hukumu yake kesi. Ashatekwa na kikosi yule.
We.
Visa ubalozini katoswa mara mbili.
Ah.
Kuna kipindi ile mpaka wakasema anashindania gari. Kumbe washapanga wampe nani toka awali. Ana zali yule. Yaani kujifananisha na Professor J sijui yule la mentali. Hana kabisa zali. Mimi yule nilikuwa najua ana gundu kuliko baba ukikutana na yule mpapaso ni mpa kiboko.
Ah.
Naomba ardhi ibomoke
Ah, yule mwache kwanza nimtue.
Hayo jamaa ana gundu ndugu yangu.
Piga piga usafi kidogo.
Unajua tena.
Vipi huyu bwana mkubwa vipi?
Kasambala yupo ndani kalala. Lakini mume wangu, mimi kuna jambo linanitatiza na naomba usinifikirie vibaya. Kasambala ni mtu mzima. Na kama unavyojua chumba chetu sisi ni kimoja. Hivi tutaishi naye vipi mume wangu? Hebu jaribu kuliangalia kwa mara ya pili.
Hapana, hapana, usiingie katika imani potofu eh? Kuna watu wamepata maradhi katika manabii, sikumbuki sijui ni Nabii Suleiman, sijui ni nabii gani, lakini katika historia kuna watu wamepata maradhi. Manabii waliumwa, mtu aliumwa mpaka mwili ukaoza, akawa anatoka funza, lakini ndugu zake hawakumtenga, wakawa wako naye kila anapoenda wako naye. Sisi huyu kupata mtihani kidogo tu tayari kila mtu anamtenga huku, huyu anamtenga huku. Haipendezi mke wangu. Kinachotakiwa sisi tuendelee kupigana kumhudumia, isipokuwa mimi nilivyotoka, wanasema mguu wa kutoka mtume kauombea. Nimepata wazo njiani wakati naangalia angalia mishuriko yangu, nikamkumbuka bwana Balaa. Wazo langu, kwa nini huyu bwana Kasambala tusimpeleke kwa yule ndugu yenu bwana Balaa? Yule ana nyumba ina nafasi.
Bwana Balaa. Mume wangu hilo wazo zuri.
Basi hata kama itakuwa swala kubwa, kwa sababu hapa mjini watu wagombani pa kulala, kwene kula ndio shida, watu riziki ndio inaleta mabaraa, mtafaruku. Swala la kula, basi mimi nitakuwa kama nina mgonjwa Muhimbili, asubuhi nampelekea kipoti changu, mchana napeleka kipoti, usiku napeleka kipoti, ili mradi huyu bwana pale awe anapata huduma ya kulala tu. Swala la kula tutamhangaikia wenyewe, isiwe shida. Sasa mtu akawa anatangishwa tangishwa roho, mtu hakai sehemu moja akapumzika. Kweli hiyo inakuja jamani. Nakupeleka kwa bwana Balaa ambaye ni mjomba wenu. Nakupeleka haraka vipi bwana? Bwana Balaa! Bwana.
Gudi.
Gudi.
Bala.
Balaa. Gudi gudi.
Gudi gudi.
Aha.
Vipi?
Safi.
Safi, karibuni ndani.
Ndani bwana panatosha hapa hapa tuzungumze tu kwa sababu jambo limeleta la wima wima.
Basi karibuni hapo tukae kidogo.
Tusimame tu bwana, tukipata mwafaka basi tutakaa.
Ah.
Maana nikisema kama tukikaa yani inakuwa kama Casemiro, kama unapozesha mchezo.
Ehe.
Wenzako wanakimbiza unakuja unaupozesha ukipata mpira.
Haya bwana, nini tena? Au ndo mnapita?
Bwana mguu wako.
Mguu wangu.
Sio mguu huo, mguu huu sisi wakuja hapa. Safari hii ya kwako wewe.
Ah, maneno tu maneno tu, na mimi niliposikia mguu wa kwangu nikaangalia kwangu upo. Ehe.
Huyu bwana nadhani unajua bwana matatizo yake kwenye familia. Lakini hawa mabwana bwana Masantura na mwenzie yule Dagobeti wanamnyanyapaa huyu bwana. Wanasema eti ukikaa naye unapata gundu sugu. Eti ukikaa naye hufanikiwi huyu bwana, mambo yako yanakuwa magumu. Bwana mfukuza amemleta nyumbani kwangu wima wima kama mnyama. Nikakaa nikamwangalia, na hali yangu mimi pale sio nzuri, chumba changu kimoja, nikasema nimlete kwako bwana Balaa.
Ah, na mimi kwa upande wangu bwana, ushirikina, mambo ya uchawi siamini kama serikali.
Kama serikali na kama tukiwa katika upande wa serikali, mimi Majaliwa bwana
Mimi sasa hapo nakuwa dokta.
Magu
Ah.
Dr. Chen,
Bora turudi huko huko kwa hawa wasanii.
mimi nimesema kwenye serikali mimi nani?
Wewe Majaliwa
Majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nitakuwa majaliwa Mwenyezi Mungu.
umeruka. Mimi labda nikwambie kitu. Kwa upande wangu nasema namkubalia bwana Kasambala wa Kisemvule aje kukaa hapa nyumbani, au kina Dagobeti ni ujana unawasumbua. Unajua akiwa yuko nyumbani huyu labda sometimes watu wanakurudi na madeni zao, wanakuwa kama wanabanwa banwa.
Haoni huyu sasa wanabanwa nini?
Ujue ile kuna ile usumbufu tu kwamba unajua ndio unaweza hata na mdoli ile ya Kariakoo ile namna hii. Bado unakuwa hujiamini amini. Maana unaweza ukaona wanangu wamestuka kidogo. Kwa sababu tu kuto kujiamini. Naone ndio sawa. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachokiona kwangu mimi huyu ruksa.
Nampokea kwa mikono miwili.
Sasa
Kwa sababu ukikaa na watu kama hao kwanza baraka unapata.
baraka sio zinapatikana.
Mungu naye anakuangalia kwa upande wa pili. Kama ulikuwa una A, unapigwa na ile plus juu.
Ndio.
Ushaona bwana? Unakuwa na vitu viwili. Mungu anakuangalia kwa mara mbili. Kwa jicho la tatu. Kwa hiyo bwana Kasambala, kikubwa anachosema karibu sana hapa nyumbani, vile vile ni muda wowote. Wewe baadaye mlete.
Ndio nimemleta hivi.
Basi mchukulie vitu vyake aje kukaa hapa, mimi nimempokea.
Hapo ndo kamaliza hapo, kavunja sanduku. Hana vitu huyu.
Hana vitu huyo?
Hana vitu.
Basi haina shida, akaribie.
Basi
Kasambala, ujisikie uko nyumbani basi.
niko nyumbani bwana.
Watu wasikutenge bwana. Mimi mjomba wako wewe, siwezi kukutupa. Pole mlango huu.
Wako Dubai na chat nao Facebook. Manake niliwaangalia jana kuna taa kijani na waka nikatuma maombi yangu ni sababu nimepray mambo ya kazi kule. Nataka niende kwenye mafuta, mimi kuna visima vya mafuta.
Ndio.
Sasa wale nikawaambia jamani, mimi nina ndugu yangu ana matatizo ya macho. Akasema macho hayo yamemwanza utotoni au ukubwani? Nikamwambia ukubwani, utotoni kasoma mpaka form 4, katika siku ya mtihani ndo akapigwa jini. Alivyopigwa jini kwenda kwenye maandishi haoni kitu. Kwa hiyo akasema basi hamna shida, mambo yakiwa safi tutakuja kumchukua.
Hilo jambo jema. Jambo jema sana. Kubwa simamia katika swala lake la huyu macho. Lakini hilo swala lako la kwenda huko kwenye visima vya mafuta huko, kuna watu hawana akili, watatekenya beti, ndugu yangu nitakukosa.
Kwenye beti kule beti mtu akitekenya unasema maji moto hauwaki.
Mjomba. Sasa hivi
Sasa unaona unakula upepo.
tunakula upepo kidogo, tunapunga upepo. Unajua hata wakati tunasoma tulikuwa tunaambiwa na walimu wetu kwamba wind is health and health is a wind and wind makes body of human clear. Yani kwamba upepo ni afya na afya ni upepo, na upepo unafanya mwili wa mwanadamu kuwa msafi muda wote. Ndio maana mimi napenda sana kukaa sehemu zenye upepo.
Vingereza tunasikiaga watoto wa chekechea wanasemaga B for ball, D for dog. Sasa nao unapiga humo humo. Kwa sasa hapo unachotaka kuniambia nao unakula upepo kwa macho.
Unamaanisha nini mjomba?
Sijazungumza vibaya. Nasema yani una refresh.
Ni kweli.
Sababu upepo si unapita nayo kwenye macho yako. Mjomba Kasambala, nataka tuzungumze kitu. Nijue vitu kuhusiana na wewe. Sasa hivi uko chini yangu, ina maana kila kitu mimi ndo nakijua. Na sina uzoefu wa kukaa na mtu wa design yako. Nilikuwa nataka kujua labda unakula nini, vyakula ambavyo unapendelea kwa ajili ya afya yako vile vile. Pia nataka kujua unaoga saa ngapi kwa ajili ya kukuandalia maji. Kingine mipaka ya kuzungumza na wewe, labda nisifike kusema kitu fulani ukajisikia vibaya. Hicho pia nataka kutambua. Uniweke wazi tu bwana mjomba, bwana kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa sababu mtu kama wewe hutakiwi kujisikia vibaya na mtu ambaye unaishi naye. Muda wote unatakiwa muda wa kunyenyekewa, kuelekezwa.
Mjomba, kiukweli kabisa mimi ni kama binadamu wengine. Unajua sisi walemavu watu wanatuchukuliaga tofauti tu. Na kuhusu kula, mimi nakula chochote mjomba wangu kile ambacho nakileta hapa nyumbani. Siwezi nikakwambia mjomba wangu nahitaji mayai wakati uwezo wako wewe mjomba ni wa sambusa ama bagia. Kwa hiyo siwezi nikakupangia kwenye chakula. Ila hapa kwenye kunisema endapo nakosea, wewe ni mzazi na unaweza ukatake reaction yoyote ile ambayo ipendayo mjomba kama mzazi kunisema. Ila Watanzania wengi wanakosea kwetu sisi walemavu, wanatuwasilishia vibaya maybe kwa sababu ya ulemavu wetu. Ndio maana sisi wenyewe tunaingiaga sana mnyong'onyo pale wanapotuwasilishia taarifa yoyote, iwe kwa mabaya au kwa mazuri.
Sawa, nimekuelewa na nafikiri nitasimamia vizingiti vyote ambavyo ulivyovizungumza na hautokuwa katika hali ya unyonge kwa namna moja au nyingine, utakuwa uko safi wakati wote. Na katika swala la chakula, kwa sababu umeniruhusu ni mimi tu, chochote ambacho nitakuwa nakipika wewe utakula. Kwa leo mchana tutaanza na chakula cha nyumbani kinaitwa matoke.
Matope.
Matoke.
Matoke. Ah, ni manini hayo?
Hivyo ni vyakula vya nyumbani. Pitia kwenye vitabu utaelewa.
Sasa kwenye vitabu mimi napitiaje mjomba na macho haya?
Mjomba, utakula matoke leo, ngoja nitoke. Sawa? Alafu kitu kingine, kaa kwa makini hapa, kuna matembele pale, kuku wana mtindo wanaingia mle wanakula matembele. Kwa hiyo wewe unaangalia angalia pale.
Wewe nani? Wewe unaingia ndani? Wewe nani? Wewe nani unaingia kwa watu?
Mimi hapa wewe.
Ah, mjomba. Umenistua. Vipi mjomba, mbona unakimbia kimbia tena? Kulikoni?
Ah, mjomba. Mjomba acha. Duniani kuna mabalaa. Yaani sijategemea mimi hata siku moja mtu anaweza kainua mdomo wake akasema mwizi huyo kwangu.
Umeitiwa mwizi?
Mimi nimeitiwa mwizi, napita kwenye uchochoro mmoja hivi wanamkimbiza mwizi. Sasa bahati mbaya akawa amekuja ule upande wangu. Sasa mimi natokeza hivi na yule mwizi anapita. Ghafla akatokea raia. Sasa nafikiri sijui amefananisha mashati na shangaza kunionyesha yule pale yule pale. Mwizi huyo nikapigwa na jiwe moja hivi, yani ule uzito wake nafikiri upepo nimepima ni kama jafongo.
Ah.
Yaani ni fuu. Ase, leo ningekufa mimi mikononi mwa raia.
Pole sana mjomba wangu. Mwenyezi Mungu akuepushie hilo balaa. Sasa wewe ukiwa kipofu na mimi na hali kama hii, nani atamsaidia mwenzie?
Nawe.
Mwenyezi Mungu akuepushie sana. Lakini uko salama.
Niko fit kali kiti, sijaumia.
Ah.
Nime escape from Sobibo.
Pole sana. Pole, Mungu asikulete huko kwa sababu wewe ndo unanilinda mimi, wewe ndo unanilea mimi. Sasa wewe ukiwa katika hali kama hii unadhani nani atamsaidia mwenzie mjomba wangu? Mwenyezi Mungu akuepushie na kila balaa. Mjomba. Mjomba.
Hujafundisha mtoto taaluma. Unajua sasa hivi naona mabaya yamezidi humu ndani.
Ndiyo mume wangu.
Hivi nilivyokuambia nimekimbizwa mwizi, sio masiara, ningekufa leo mimi mume wako.
Kwani ilikuwaje mume wangu?
Si nimeshakuhadisia mimi nakwambia kijana tu mmoja hivi, yani kavaa nguo kama yangu basi ile mwizi mwizi. Hii tumepishana kidogo wakajua ndo mimi. Ningekufa mimi mikononi mwa raia leo.
Mume wangu nawe imezidi, huruma imekuzidi. Huyu mtu sio kukaa naye. Mkojani kama Mkojani swala tano mpaka sijida zinamuota. Kwa nini Mkojani asimchukue mpaka akaja kupakazia wewe? Kwa nini asikupakazia akaja kupakazia wewe mume wangu? Anashindwa kumchukua kaka naye. Kwa nini akuletee wewe? Huu mzigo mume wangu, ili parakandinga ili wa kumfukuza kuondoka kwa Mkojani.
Na hilo nalo kweli hilo unalozungumza wewe. Naamini kabisa huyu ndo atakuwa na gundu. Huyu ana gundu. Sio alishazungumza sana kina nani bwana kina Dagobeti.
Ndio, yule ana gundu, sio atakuwa na gundu, ana gundu.
Ana gundu tena sugu.
Sasa tangia aje hapa tukula atuli sisi baraka gani?
Msikiliza mwanamke ndani ya nyumba, mambo ndo yanaenda. Mkojani. Sasa sikiliza, kuna dharura, fanya fasta uje hapa nyumbani. Sasa hivi. Muda huu. Ndio.
Bwana mkubwa, nimepokea simu yako ya ghafla.
Tena wakati unanipigia mimi simu niache shughuli yoyote ninayoifanya nije, nikasema ndugu yangu, nilikuwa naenda zangu katika shughuli zangu za biashara, nimeishia njiani, nimeshuka, nikapata bati, nikakaa siti ya nyuma. Ile nimekaa siti ya nyuma tu, mara simu inaita, naangalia naona wewe. Ikabidi niambie jamani, shusha, nimepata dharura.
Bwana mimi kukuita kwangu hapa, unajua yanayosemwa yapo. Sasa hivi nimekuja kuona mwenyewe. Huyu bwana tangu aje hapa hakuna kinachoenda sawa. Ni gundu gundu mwanzo mwisho. Hakuna linalokaa sawa. Kila siku matatizo matatizo. Mimi hapa ninapokuambia nishapata majanga zaidi ya 10. Kila siku ni majanga, kila siku ni majanga. Unajua zamani nimefikiria nimeona ni nini? Kumbe ni huyu bwana.
Ha?
Sasa lililonipata leo ni kubwa.
Mjomba unakosea. Yaani hadi
Napatia kankulenge uone hapo mjinga wewe. Mimi leo kuitwa mwizi.
Ha?
Nimekimbizwa na kijiji baba. Sasa kwa nini niishi kwa staili hii?
Ha?
Hapa nyumbani mambo magumu yamekuwa. Kwa mimi kukuita hapa umchukue bwana muondoke, sitaki.
Ha? Wewe unaungana na kina Dagobet?
Naungana nao niko nao pamoja.
Umeshindwa kukaa naye ndugu yangu, unamtenga mtu unashindwa.
Ndio maana yake bwana.
mjomba.
Kweli bwana mambo yaendi bwana. Mjomba wako nani? Mimi sio mjomba wako. Huyu mshikaji wangu tulikuwa tunauzaga visheti zamani.
Nikutegemea kote kumbe wanifanyia hivi mjomba. Leo narudi naamini wakina Dagobeti kweli mjomba.
Ila sipati ndani humu. Kwa sababu ya huyu.
Unaongea mambo ya kijinga kwamba ukikaa naye upate hela. Kama ungekuwa unapata hela kabla ya hapo, si nyumba ungepaka rangi ukaweka vigae.
Kila siku kipato nilikuwa nakipata tofauti na sasa hivi. Sasa hivi sipati kabisa. Wewe muulize huyu asubuhi kanywa nini? Kala nini? Hindi na chai. Ushaona binadamu anakula hindi na chai? Huyu. Nyanyukeni muende bwana.
Ng'ombe wewe. Pumbavu wako unaongea, ongelea huko, sio kuna mimi mbele yako.
Mimi naona
Basi, usijuane.
Tumepindua.
Baridi, baridi, sijui.
Baridi.
Sitaki tena kukujua katika maisha yangu.
Bara. Bara.
Bara, bara, bara.
Bara nitakuruka. Nitakuruka.
Sitaki kelele na wewe ng'ombe.
Nilimpiga mtu mrefu kule nikamtoa jino nikamwambia kelele nikapiga.
Nilikuwepo mimi sasa ukwambie.
Sepa mimi hapa barabara. Mjinga wewe. Ba. Nengeneka sasa mimi tembeza uone.
Kasambara. Kaa hapo, kaa hapo. Hapo. Wanakunyanyasa?
Shemeji, mimi najisikia vibaya sana, nanyanyapaliwa, nateswa na simangwa kwa sababu ya hali yangu. Basi nipeni hata sumu nile tu nife.
Hapana, hapana. Wewe Kasambara sasa hivi huwezi kwenda kokote. Utakaa hapa mpaka unapata watoto, mpaka unapata wajukuu, mpaka kitukuu. Utakaa hapa. Hakuna kutoka hapa kwenda kokote. Tukipata chakula tutakula, tukipata juice tutakunywa, tukipata maji tutakunywa, tukipata tende tutakula, tukikosa tutalala. Lakini siwezi kukutenga ndugu yangu. Watu wanashindwa kupata pesa kwa upumbavu wao wenyewe, wanakusingizia kwambia Kasambara una gundu. Hapana, ng'ombe wale, tutaishi hapa mpaka kitukuu.
Najisikia vibaya sana, najisikia vibaya.
Usijisikie vibaya bwana. Hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, ni mitihani ya kiimani. Mungu anakupa mitihani na hii mitihani imeamua kuivaa sasa kama kanzu. Ha? Kasambara usilie bwana. Kwa nini unalia? Ha? Usilie bwana.
Kwambia leo utakula wali na samaki, sawa kasambara. Kasambara tulia.
Mpemba si ndio huyu? Kelele wewe mtu, unyamaza kimya. Bwana Mpemba, afadhali nimekuona. Unajua Bwana Mpemba, wewe umenifanyia vitu vibaya. Umemtia mimba mwanetu.
Hapana!
Tafuta Bwana Mpemba, twende serikali ya mtaa.
Serikali ya mtaa kafanya nini mimi?
Ukafanya nini? Unajua umefanya nini?
Nimefanya kitu gani jamani?
Basi umemtia mimba binti yetu.
Mbona mimi simjui ndio namuona sasa hivi?
Kelele bwana, twende bwana serikali ya mtaa, twende serikali ya mtaa. Twende huku.
Serikali yenyewe iko wapi? Jamani, mnanipiga bure.
Wewe ulikuwa unaona raha twende.
Mimi nakaa na kipofu. Na kipofu na
Kipofu nini? Kipofu unatia mimba. Ila tumekutenda vibaya, yani tumekutendea vibaya yani. Lakini tusamee sisi binadamu.
Binadamu katika hili nawaambia kabisa, mnaniburuta mimi kama ng'ombe. Nawaambia kabisa jamani, mimi sio huyo mnamtaka. Tusikilizane vizuri. Mnakuja mnanipiga, mnanivua nguo, mnanikosea adabu. Mimi naheshimika, eh? Leo hii mnakuja kuniambia mambo ya kipumbavu. Mimi ni mtia ujauzito binti mdogo kama huyu. Kweli mimi mtu mzima na busara zangu mnafanya vitu vya ovyo.
Tukutegemea, tulijua vile alivyokuwa huyu bibie, tukajua ndio wewe. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu anatupa nasaha sana, anatuambia jamani, binadamu hajakamilika. Wewe mwenyewe Mkojani hujakamilika.
Katika hilo mimi nimekamilika. Nina viungo vyote, na macho mawili, napata haja kubwa kubwa na ndogo. Mwenyezi Mungu kanipa na akili. Katika hili la kipumbavu mnasema binadamu hajakamilika. Mimi nimekamilika, mnataka kijinga. Nilianzisha.
Ngoja bwana Mkojani, wewe mtu mzima katika mji uwe maarufu. Tuachane na mambo hayo. Hapa mjini hapa kote wewe maarufu. Kwani uanze kufanya mambo ya kipumbavu kama hayo? Tusikilize sisi wenzio wana kijiji wenzio hapa. Tusamee kwa yale tuliyofanya ndugu yangu.
Niacha mimi mnanifanyia mambo ya kijinga makusudi. Mnanifanyia vitu vya makusudi.
Na kwa jinsi yeye alivyotuelekeza amesema Mkojani yule Mpemba, moja kwa moja tukajua kwamba ni wewe, ndio maana tunakuja kwako.
Nyinyi mmeambiwa Mpemba sio Mkojani, kumbe nyie ng'ombe hamnijui.
Ngoja
Nilianzisha ng'ombe.
na ndio maana tunahangaika.
Mwe mnaangalia kama paramia paramia watu.
Samehe brother, samehe bwana.
Wewe
Kwa nini wewe unatuambia moja kwa moja kama Mpemba?
umetudhalilisha. Wewe muone umetudhalilisha.
Sana sana sana. Unajua dada, binadamu wengi tunajisahau sana na tunasahau kama kuna kesho. Mwenyezi Mungu anasema usiache kufurahi kwa sababu yeye ndio muumba wa kila kitu. Hata unapopata kidogo basi tumshukuru Mungu, ila binadamu wengi tunajisahau katika hilo.
Allah. Ya Allah. Salamu alaikum. Wazima jamani. Kasabara za kutwa.
Kwema kabisa.
Shindaje hapa?
Tunamshukuru Mungu.
Hivi mume wangu, kwa nini uko
Mke wangu leo ungestaajabu, na ndo ingekamilika ile kauli kwamba ukistaajabu ya Tanzania hujaona ya Uganda anahusiana na masuala ya uganga. Kilichokuja kunikuta leo ni kikubwa, nimekutwa na balaa zito. Natoka tu hapa nafika barabarani pale nikakutana na mtu huyo yuko na wenzie, yuko na katoto kakike. Soka nikamata, akasema kwamba wanamtafuta Mpemba. Kuna Mpemba kamtia mwanafunzi mimba. Nikamwambia jamani, mimi sio Mpemba, mimi Mkojani. Wakasema ndio wote mmetoka huko visiwani. Basi wale mabwana wakanikamata mpaka serikali ya mtaa huko anapigia simu polisi, nusura nifungwe. Lakini kilichonisaidia pale, kwa sababu mimi mwenyewe ni mnyonge, kila wanachonifanya nasema hewa Allah, kila wanachonifanya mimi mwenyewe nasema hewa Allah. Nimepigwa, nimepigwa, lakini nikawa nalinda tu macho na mwili wangu usiumie. Lakini leo nimepata mazila makubwa, nilikuwa sina hata uwezo wa kupokea simu mke wangu, nimekutwa na mtihani wa kiimani wa kidunia. Haya vipi lakini jamani?
Nikwambie kwa nini majanga yanakutokea. Labda kwa sababu niko na mimi mtu mwenye gundu.
Hapana, hapana, mimi siamini katika shiriki.
Ah, mume wangu. Yaani mimi ninavyoona hutozungumza kabisa kwa sababu majanga yote yamekupata kwa ajili ya huyu mwanamke.
Hapana, mimi siamini katika shiriki. Nimesema huyu nitakaa naye hapa mpaka che nitakaa naye huyu, hawezi kuondoka hapa. Mimi siwezi kuwa mpumbavu wa kuamini shiriki kwamba huyu ana gundu. Ukipata mitihani, mitihani. Morogoro watu wenzetu wamepata madhira makubwa, watu wamekufa. Kuna mtu kachomwa betri, watu wamekufa zaidi ya 100 walikuwa na kasambara. Mitihani kibao, watu wanakuta MV Spice, watu wanakuja huko wanazama na mameli, walikuwa na kasambara. Kasambara hatuwezi kumfukuza, tuko naye huyu.
Hamna. Hapa hakuna cha kumfukuza wala nini. Hapa kuna wageni wako wamekuja.
Mapolisi
Ah, sio mapolisi. Waarabu sio wametoka Dubai, sio wametoka wapi?
Waarabu wamekuja, wale Waarabu wa Firdausi Foundation ambao wanahusika na masuala ya kijamii, kusaidia mambo ya kusaidia wagonjwa, kuchimba visima kwenye nyumba za ibada, kutengeneza madrasa na vitu vingine halikadhalika.
Waarabu wamekuja. Ndo hao hao wamekuja. Bwana we, piga simu, piga simu, upokei.
Mashaallah. Ehe, wanasemaje?
Walichosema ukirudi watakuja. Cha kwanza. Cha pili, swala la huyu Kasambara. Si uliwaambia? Wamekwambia kwa sababu upofu ameupata ukubwani, kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuona. Wanafanyaje? Si wanafanyaje?
Wamesema wanachuna tu ngozi ya juu.
Wanachuna ngozi ya juu hata ona kama zamani.
Ndio matibabu ya macho. Huyu lazima akifika Dubai lazima abanduliwe, kwa sababu huyo ya macho kayapata ukubwani. Kwa hiyo watakachokifanya watampeleka katika hospitali kubwa, wanamweka katika masuala ya vipimo, wanaichukua ngozi, wanaibandua. Waarabu wanabandua, Waarabu wanabandua, lazima waibandue hii ngozi ya juu, wanaichuna. Wakichuna ngozi hii, wakiitoa pap, wanakuja wanaibandua ngozi hii hapa ya juu pap. Akitoka hapo anaona. Cha kwanza lazima, ndio walichonambia, wamesema kwanza lazima tuje kumfanyia investigation, uchunguzi. Tukishajua ile tatizo ni vipi, nikamwambia huyu bwana ile tatizo kalipata ukubwani. Kama kapata ukubwani, wakasema lazima tuibandue hiyo ngozi. Bwana anaenda anabanduliwa kwa Waarabu, anapona. Akija hapa kwa uwezo wa Mungu ataona. Waarabu wamekuja, Waarabu wamekuja. Na furaha leo. Wallahi na furaha. Safari ya Dubai imeiva, nikirudi hapa nashusha ghorofa, nikirudi hapa nitafanya makubwa. Umeona? Umeona nilichokuwa nakwambia, watu walikuwa wanaingia katika shiriki. Unapopata mitihani ni kipimo tu kwa Mwenyezi Mungu. Safari imefika. Bwana, unarudi sasa, unaona bwana. Bwana, unaona bwana Kasambara. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, akikuchuna macho tu matatizo toke bwana. Bwana. Kabisa jamani, tena tena. Waarabu wamekuja, Waarabu wamekuja, Waarabu wamekuja. Sasa mke wangu, hili jambo leo nina furaha bwana Kasambara. Hapo kitu ambacho kinachotakiwa sasa nizungumze na Maromboso anielekeze biliani ya ngamia inapikwa wapi? Tunapiga biliani ya ngamia. Nikimkosa Maromboso asiponipa mwelekeo jinsi ya kupata biliani ya ngamia, nitajaribu kumtafuta mali ya biriani atuletee biriani, tule biriani, kwa sababu hili jambo mimi leo nina furaha. Waarabu wamekuja, ewa, Waarabu wamekuja. Na kitu kingine sasa ambacho bwana Kasambara ninachokifurahia, unaenda Dubai kwenda kutibiwa jicho kama ulivyoambiwa na Waarabu kwamba ukifika cha kwanza wanalibandua jicho, wanatoa ngozi ambayo haioni, unaona vizuri. Waarabu kwa jicho wanatibu macho bwana, atapona. Wenzetu wame advanced, wenzetu wako mbali, wenzetu wana uwezo mkubwa, wenzetu wana mahospitali mazuri. Waarabu wamekuja,